Tunakubaliana kwamba afisa tuko nao hapa kwa hii division ni wachache. Hapa ni wale askari tuko nao hapa na ndio huyu mko naye. Na yes.
Sisi naweza nikaongea, siwezi nikarudi nyumbani nipate amani.
Ongea, haina neno.
Safari ni lazima. Ukituambia turudi nyumbani na mtu wa kutuogelea, ama hatuko iji ya Kenya, tuko Tanzania. Yaani maalishababu wakikuja tunafahamiwa, tunanyamaza. Hapa si Kapedo, tuko Muhotetu na Ng'ang'a hata tuwagamisha. Kama kwake ni kwa Raila ende. Hata mimi nilifurushwa mahali nilifurushwa, yule mwingine alifuru. Hapa si ati yeye anasema yeye ni mwananchi. Sasa anarudi anakamata mtu ana makosa, unakuja unakamata na ofisa, unapelekwa kotini, na kama hujafanya makosa. Nilikuja kwa dio huyo mwingine akanituma na maaskari, vile unasema saizi tugojee mpaka suluhu ipatika.
Nimesikia
Itapatikana lini? Kaa si leo.
Sasa ningekusi mpunguze hasira. Unajua kubaliana hivyo.
Bwana sisi hatuchomi, tunasema haturudi nyumbani. Sisi wakubwa wako juu, na ndiposa amekuja. Na si siku ya kwanza. Ng'ang'a anajulikana. Ukienda Spiri, ukienda Rumuruti, ukienda wapi,
Ndio tumekubaliana sasa kuanzia mbele. Si nimewambia kwamba mna namba ya naibu wa chief na mna namba ya chief. Iwapo afisa wote atatumwa kule kuja ashike mtu yote, wacha tujulishe sisi kwanza na ni kwa
si uko Muhotetu. Hii kesi ikifanyika, siko Muhotetu. Saisi umesema uwezi ukavuka mpaka. Si kijana ako mpaka ingine. Mimi nilikamatwa, sikupelekwa Rumuruti. Nilipelekwa wapi? Kinamba. Si ndio? Kwa hivyo hapa
Hiyo maneno ingine yote sisi kama wananchi wa Kabage hatungehusika, lakini hii ni emergency, itatatuliwa namna gani? Kwa sababu mimi najua officers wako hapa, na huyu kijana alitolewa mkononi mwa officers akapelekwa mahali kwingine. Inaonekana badala tusimame hapa tuendelee mbele, tukutane na Ng'ang'a huko, kwa sababu tukisimama hapa tumesimamisha kazi mingi leo, tumesimamisha makazi mingi. Hata saa hii tukirudi nyumbani, mimi hata Ng'ang'a sio my neighbor, lakini niko na huzuni kwa sababu kesho hata mkikutana barabara atakukanyaga hapo hapo.
Otiogire na mathigi.
Mtu sisi ni wananchi ambao tunaongozwa na chief, tunamjua, na ni lazima tukae na amani, sio mtu mmoja.
Kwa hivyo ndio tunaomba ndio tunaomba
Nikio
Magena mutumia wake.
Mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Toni rĩ, na rĩu ndaigua atĩrĩrĩ, nĩ mbeca ire o mũthuri one mbeca corruption ĩyo thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ ĩyo ona ũguo kũronania atĩrĩrĩ, aratwarirwo kũrĩa nĩgetha mũthuri one mbeca. Rĩu akorwo nĩ mbeca ikũgayanwo nĩ thigari na igayanwo nĩ mũthuri, na nĩ twarega.
Ni motiugaga kuna tũthiĩ.
Majina yangu ninaitwa Samuel Bugwa. Mimi ni mkaaji wa Kabage, ndiposa kusumbuliwa na mtu mmoja ambaye ameharibu imani ya wakaaji wa Kabage. Mzee mmoja ambaye anajulikana kama ni IDP aliletwa hapa kwa njia sisi hatuelewi vile aliletwa, na amekuja hapa kutuhagaisha. Amehagaisha watu kwa sababu hata lile shamba analodai ati ni lake ni shamba kubwa kinyume na sheria za wana IDP ya eka 2. Kwa hivyo yeye amenyakua shamba la eka 18 Na amezingira hapo na hakuna hata mtu anaweza enda huko kulisha ng'ombe. Ameingilia hata maboma ya watu kwa sababu amefanya watu washikwe, amefanya watu wapigane. Sasa juzi watoto wake walivamia kijana mmoja kwa duka. Ilisemekana ati msichana wake bintie wako na uhusiano wa kimapenzi na huyo kijana. Mpaka sasa huyo kijana akaja akashikwa kwa njia sisi hatuelewi. Kwa hiyo madai yetu ni huyo mtu, kwa sababu sisi hatujui ako hapa kwa sheria gani, tuondolewe.
Na anasema hatabui chief.
Kwa sababu huyu ni mtu ambaye anatuhangaisha, kwa sababu hata zile simu anapiga sisi hata wa maafisa wa serikali wanaziogopa kwa sababu ni sheria inatoka juu. Kwa hivyo unakuta mtu ameshikwa, ukienda kwa OCS anakuambia hana nguvu za kumwachilia huyo mtu mpaka apelekwe kotini. Kwa hivyo ametuhangaisha sana. Na sisi kama wakazi wa Kabage, wakati huu si wakati wa kuja kukutana, ingekuwa wakati wa kwenda kutayarisha mashamba yetu, lakini tumekutanishwa hapa na mtu mlaghai.
Kwa majina yangu naitwa Julia Kariuki. Mimi mkaaji wa Kabage, Karafa location, Muhotetu division. Sasa ile kitu imehuzuni watu hivi ama ameshikwa na ushugu hivi, kwa nini serikali yetu itusaidie? Kwa sababu huyu mzee anaitwa Wilson Ng'ang'a hajui shifu, alisema hatabui shifu, hatabui wa maofisa yetu wa polisi, hatabui DO. Kwa nini anapiga simu juu? Tunataka kujua hii serikali, kwani Kenya iko na serikali mbili. Tunataka sisi haki yetu itimizwe.
Kwa majina ni George Kamau kutoka Itora Kabage, Muhotetu Division, Karafa Location. Na tungetaka kusema habari ya huyu mzee anaitwa Ng'ang'a. Amesumbua watu sana hapo. Ametusumbua, ametuhangaisha kwa sababu ya mambo ile anafanya. Anasema simu zake, mambo yake inatoka huko juu, sijui ni juu wapi. Kwa sababu wakati ya Moi ndio kulisemekana juu juu zaidi. Si, hatujui juu yake ni gani. Na ndio tumeongea tukiwa wanakijiji wa Kabage, tumeamua leo ni leo, enough is enough. Atoke leo. Kama serikali haitaondoa yeye, sisi ndio tunaondoa. Na hatutarudi nyumbani bila kuondoa yeye. Sasa huyo kijana amefungiwa, alikuja kuchukuliwa kwa maofisa wa serikali. Akashukuliwa hapo mikononi ya askari, akapelekwa tena pande ya Supiri. Tuna askari wa Kiraini, tuna askari wa Karafa police post, na alishukuliwa akatolewa kwa hawa, akapelekwa huko kwa sababu hata askari wanajuana na hiyo kijana. Ni sheria gani? Ni sheria gani inatumika? Mtu anatolewa eh? Kwa sababu alikuwa amekorofana na msichana wake. Na hawa alikuja na fibu, akakuja na kisu kwa duka ya huyo kijana ameshikwa. Ng'ombe za watu alikuwa amewekea dawa, sijui ni Roundup. Akaweka ng'ombe zikakufa. Sasa huyu mzee kweli tutakaa na yeye? Kama mtu anawekea, kama ukiweka nyasi dawa ni mzuri kweli? Hata mtu ako na nini na akili mzuri ataweka nyasi dawa? Yeah? Huyo mzee tunataka aondolewe, na tukiomba serikali, kwa sababu serikali yetu tukufu ni mzuri, ikiongozwa na dio hapo na wakiwa na chief na askari, huyo mzee tungetaka kama angepelekwa huko ama aitwe sasa tukiwa hapa, tutajua vile tutaongea.
Mrudi kule, tumesikiza mambo yenu, na ningetaka vile nimeeleza kwamba nitaita bwana DCC ile inaweza nataka nimpigie, nimejaribu kumpigia simu nikapata akiwa kwa mkutano, lakini ile wiki nyingine vile nimesema kwamba na hata ni mzuri kwamba wakati hata mnaenda kotini, si ukienda kama kuna mshtakiwa na ule mshtaka, si mnaenda ukiwa wawili, kesi isikizwangi na pande moja. Na kwa sasa nyinyi mmekuja kama walalamishi, kwa hiyo nini yote kila wakati, si ni kweli? So mimi nitamsihi kwamba nitampigia simu sababu nina namba yake ya simu, na nimwambie kwamba akirudi kule ajaribu kunyenyekea, angoje mpaka vile tutaweza kupatana hiyo siku na tuweze kutatua maneno yenu. Sisi hatuwezi kumamulia tunamuondoa leo sababu sio nini yetu, si pia ni Mkenya kama nyinyi. Hatuwezi amua tunamtoa pale. Sisi kazi yetu ni kulinda mali na maisha ya bado, kwamba nitampigia simu na nimwambie kwamba ajaribu kuwa anyenyekee kule chini na aweze kaa na nyinyi kwa amani mpaka ile siku tutakuja tupate suluhisho ambayo tumesema itakuwa ni lini? Ile wiki ijayo on Wednesday, si ndivyo?